Hisa quotient, hisa za namba mbili. Haya, kwa hivyo hii ni 2 digit quotient. Hapa tutaandika 7 gawa na 5 gawa na 8. Quotient au hisa. Hisa ni ile nambari ambayo unapata baada ya kugawa. Watu wanasikia kuhusu vitu inaitwa soko la hisa. Hisa inaweza maanisha mgao, dividend kwa Kiswahili cha inaitwaje biashara. Kiswahili cha biashara ni Kiswahili cha biashara. Kiswahili cha biashara. Ni sawa. Lakini kwa hesabu inatumika kama ni kama ukitafsiri ni quotient. 7 gawa hii itakuwa nini? 7 itaingia mara ngapi hapa? Ile kitu yenye mtu anafaa kufanya ni atazidisha 7 na 10. 7 zidisha na 10 itakuwa 70. Kwa hivyo umekaribia hii nambari, lakini hii nambari imepita. 7 zidisha na 9 itakuwa ni nini? 63. Kwa hivyo hapa utaandika 9 hapa juu. Utaandika 9, uandike hivyo. Utaandika ile nambari umepata iwe. Kwa hivyo hapa umebaki na 3. Kwa hivyo hisa za hii hisa si ya nambari 2, ni ya 1. Hapa nimekosea. Lakini wacha tuelewe vitu kadhaa kuhusu kugawa. Hapa ni 9 baki 3. Hapa 5 gawa. 5 zidisha na 5 itakuwa hii. Ukitoa inabaki 2, inakuwa ni 5 baki 2. 8 gawa na itakuwa 8 zidisha na 7 itakuwa 8 zidisha na 6 itakuwa ni, ukitoa itabaki 7. Itakuwa ni 6 baki 7. 9 gawa itakuwa ni nini? Itakuwa ni 2, kwa sababu 2 itaingia kwa 9 iwe hii. Alafu hapa ni 7 itabaki. Kwa sababu ni 7 imebaki, itaingia mara moja? Hapana. Utasema imeingia mara 0 kwa sababu imekuwa ni kama hii. Ibaki 7. Itakuwa ni 20 baki 7. Na hata hapa hii ni ya nambari 3. Ya tutafanya, sidhani tunafaa kuifanya. Acha nifikirie. Hii itaenda mara ngapi? Hii itakuwa ya nambari 3, hii hatutaifanya. Hapa kuna gawa 5. 5 basi gawa. 5 itaingia mara ngapi hapa? Hata hii ni ya nambari 3. Tunahitaji nambari za acha tufanye hii. Gawa 8. 8 gawa. Hapa 8 inaweza ingia mara ngapi kwa hii nambari? Mara 9. Iwe hivi. Iwe 72. Kwa hivyo hii toa hii itakuwa ni 4. Alafu utateremsha hii 7. 8 inaweza ingia mara ngapi hapa? 8 zidisha na 6 ni, kwa hivyo hii imepita, hii haiwezi fanya. 8 zidisha na 5 ni 40. Kwa hivyo 5 zidisha hii itakuwa ni 7. Jibu baki 7. Hapa kuna 7 gawa. 7 itaingia mara ngapi hapa? Mara 10? Hapana. Mara 9? Hapana. Mara 8. 7 zidisha 8 ni Kwa hivyo utaandika 8 juu ya ile nambari pali itakuwa na laini. Kuna vile ambavyo unafaa kusema. Haya, hapa ibaki 12 kwa sababu ukitoa hizi utabaki na moja, uteremshe hii 2. Haya, hii itaingia mara ngapi hapa? Ukizidisha 1 na 7 itaenda itakuwa 7. Ukitoa itabaki 5. Kwa hivyo hapa ni baki 5. Hii ndo hisa. Hii nambari. Hii ndo hisa. Inajulikana kama hisa. Kwa Kiingereza quotient. Hapa wacha tugawe 6 na hii. Tukigawa tutapata hii 6 itaingia mara ngapi hapa? Mara 3. Kwa sababu 3 zidisha 6 itakuwa 18. 18 ukitoa hapa itakuwa 2, teremsha hii 8 chini itakuwa 8. Haya, hii itaingia mara ngapi hapa? 6 zidisha 5 itakuwa ni 30. Hii nambari imepita hii. Kwa hivyo huwezi tumia hii. Zidisha 4 ni hii nambari haijapita. Kwa hivyo utaandika 4, uandike 4. Kwa hivyo itakuwa ni 34 baki 4. Chini angalia nambari nyingine moja. Kuna moja nzuri hapa. Hii itaingia mara ngapi hapa? Mara 2. Lakini huwezi andika hii 2 hapa. Kwa nini? So nikiandika 2 hapa, siwezi andika 18 hapa. Nitaandika 10 na kwa hivyo unaandika 2 juu ya ile nambari inamalizia inaitwaje? Hii kuzidisha, hii vigawe. Kwa hivyo utaandika hivyo hivyo. Alafu utoe ubaki na 9. Umeteremsha hii 9. Uandike 1. 1 zidisha 9 ni 9. Toa. Haya, hapa basi jibu ni 21. Haya, hapa tunaambiwa maji ya lita. Maji ya lita 6 imeuzwa kwa bei ya shilingi 371. Kila lita ni pesa ngapi? 6 gawa 371. Haya, 6 itaingia mara ngapi hapa? 6 iwe 36 utoe. Utateremsha 7 toa 6 1. Hii 1. 6 itaingia mara ngapi hapa? Mara moja pekee. Kwa sababu ukiweka mara mbili itakuwa 12 na hii huwezi toa 12 na hii. Hapa basi itakuwa 6 baki 5. Kwa hivyo kila lita ni tunaweza sema ni kama shilingi 61. Balozi ni jina la mtu. Balozi aliendesha gari kilomita 227. Alisimama mara 7. Alisimama kama kila kilomita ngapi? Kila kilomita ngapi? Aliendesha kilomita hivi hizi. Alisimama kama mara 7. 7 itaingia mara ngapi hapa? Mara 3 iwe 21. Ukiandika mara 2 itakuwa ni 14 na itakuwa iko chini sana. Kwa hivyo huwa unaweka ile nambari imekaribia hii kabisa ili mabaki isikuwe kubwa sana. Hii ni hii alafu 1 7. 7 itaingia mara ngapi hapa? Mara 2. 2 zidisha na 7 14 ibaki 3. Alisimama kama kila kilomita ngapi? Kama kila kilomita 32.
Andika, tunaambiwa andika nambari inayofuatilia. Kuna hapa inaonekana nambari zinaenda zikiteremka zikiteremka zikiteremka. Lakini hii inafikaje hapa, inafikaje hapa? Kati hizi mbili kwanza tunaweza ona kitu rahisi sana. Ni kama zinagawika mara nne kila wakati. Kwa hivyo hata hii tuseme tugawe mara nne. Hii itaingia mara ngapi hapa? Itaingia mara tano, mara sita. Tuseme ingie mara tano. Ni 20. Hii ni sawa, lakini mara sita hii inakaribiana sana zaidi na hii kuliko hii. Kwa hivyo hii tunaachana nayo. Kwa hivyo tutaandika 24, 6. Toa. Hapa tutabaki na 10. Hata hizi nambari nimeziandika vibaya. Lakini tunaweza sema ni kama nambari gani inafuatilia. 2, 8. Tutoe tubaki na 2. Tunaweza sema labda hivi. Hatuwezi, hii ni jibu, hii ni swali kama ya kutumia kama mfano. Wacha ni leseni iishe hapa, asanteni.